Michuano ya mpira wa kikapu nchini Tanzania ijulikanayo kama CRDB Bank Taifa Cup inayozokutanisha timu mbalimbali za mikoa kutoka Tanzania bara na visiwani inatarajiwa kuanza kutimua vumbi kuanzia tarehe 19 Juni hadi tarehe 29 Juni katika viwanja vya Chinangali jijini Dodoma. Michuano hiyo itakayojumuisha timu za wanawake na wanaume itaanza huku mkoa wa Dar es Salaam wakitoa timu zilizotoa ubingwa kwa msimu uliopita, huku Vijana Queens wakachukua kombe hilo kwa upande wa wanawake msimu uliopita. Michuano hiyo itashirikisha jumla ya timu 28 za wanaume na wanawake, huku kundi A likiwa na mabingwa mtetezi kwa upande wa wanaume mkoa wa Dar es Salaam, ambapo atakutana na mkoa wa Mara, Unguja na Iringa. Katika kundi B upande wa wanaume zitachuana timu za mkoa wa Mwanza, Tabora, Mtwara na Rukwa. Kundi C ipo timu ya mkoa wa Arusha, Kilimanjaro, CRDB Youth pamoja na timu ya mkoa wa Shinyanga, huku kundi D likiwa na mwenyeji wa mashindano mkoa wa Dodoma ambaye atachuana na Kigoma, Manyara na Morogoro. Kwa upande wa wanawake timu zimepangwa katika makundi matatu yenye jumla ya timu 4 kwa kila kundi. Katika kundi A kuna timu za mkoa wa Arusha, Unguja, Iringa na Mbeya, huku kundi B likiwa na mwenyeji wa timu ya mkoa wa Dodoma, Kigoma, Mwanza na CRDB Youth. Kundi C lina timu za Morogoro, Tanga, Mara pamoja na bingwa mtetezi timu ya mkoa wa Dar es Salaam. Katika hatua nyingine, rais wa shirikisho la mpira wa kikapu Tanzania TBF Michael Kadebe amesema maandalizi yanakwenda vizuri, huku akiwakaribisha mashabiki na wadau wa kikapu nchini kuhudhuria mashindano hayo ili kujionea vipaji kutoka mikoa ya Tanzania bara na visiwani. Nikiripoti anga za michezo, mimi ni Jumaa Mohamed wa SAUTDIGITAL.